Hapa Nanganga, mara ambapo michuano ya Masala Super Cup 2025 inaendelea, na leo tumeshuhudia moja kati ya mechi bora kabisa kati ya Minemba FC kutokea Nangoo, timu ya Tajiri James, dhidi ya vijana wa Mamelodi kutokea kule maeneo ya Mtumbya, makao makuu ya kata Mtumbya, na ushindi wa goli 2-0. Minemba hatimaye wamesonga hatua ya 16 bora na kwenda kuungana na timu zingine. Hapa uwanjani nipo na kocha wa boli ndugu yangu Bwana Mabele, kocha wa muda sana kwenye kikosi hiki cha Minemba FC. Kocha, habari za wakati huu?
Salama kabisa. Habari za jioni.
Namshukuru Mungu. Hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru Mungu, asante sana.
Unadhani wapi hasa leo mlifanikiwa zaidi mpaka nyinyi kufanikiwa kuibuka na ushindi?
Kwanza wachezaji wetu tuliokuja nao leo quality yao ni ya juu sana, ni wa kiwango cha ligi kuu ya NBC Premier League. Sema huku nimewachukua kwa ajili ya kufanya kazi leo, tayari timu ndio tumeanza hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwamba sasa hivi kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri kadri siku zinavyoenda, basi kitazidi kuboresha kikosi.
Mabele, mimi nataka kuuliza tu swali moja tu. Minemba kufika fainali sio shida zao. Yaani hata hapa pia tunaweza tukaona wakifika fainali kwa sababu timu yenu si miongoni mwa timu ambazo zina ukata wa kifedha. Lakini mkifika fainali kuchukua makombe ni shida. Changamoto hasa ni kitu gani, Mabele?
Kwanza tulikuwa tunakabiliana na mazingira fulani ambayo sio rafiki sana. Kulikuwa na mambo yanatokea tokea hapo nyuma, lakini safari hii tumejipanga na bosi amesema fanya chochote kinachowezekana kufanya tubebe ubingwa. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo, tumekuja kubeba ndoo safari hii. Safari hii hapa hiyo isiwe. Wachezaji tutakuja nao wa kila namna. Hii ikibidi sasa hata kama Morrison atakuja kwenye mechi inayofuata, tunaweza tukafanya nao kazi kwenye.
Mabele, asante, tukutane 16 bora.
Asante sana.
Tuzungumze pia na mchezaji wa kikosi cha Mamelodi kutokea kule Mtumbi ambaye wamepoteza hapa kwa ushindi wa mabao mawili dhidi ya Minemba FC. Mambo vipi ndugu yangu?
Kwa vipi?
Salama. Huko live Mtama FM pia Chawa TV wanakutazama hapa. Poleni sana kwa mchezo. Shida hasa ilikuwa ni kitu gani?
Shida kwetu ilikuwa pale mido. Mido kwetu ilikuwa changamoto. Na zile umeona tumepambana kadri ya uwezo wetu, ila kadri mpira inavyofika kati, wale jamaa wanatuwina. Kikubwa issue kubwa ilikuwa mido. Mido.
Shida ilikuwa ni eneo la kiungo. Unadhani sasa mashabiki wa Mamelodi ambao wanaendelea kuwaunga mkono kwenye mechi zingine zinazofuata huko kwenye michuano mbalimbali, unawaambia neno gani?
Kikubwa endelee kutuvumilia. Tunapohitaji support endelee kutupa support, wasitukatishe tamaa. Yeah.
Shukrani sana, asante.
Hamna shida.
Na kutoka uwanja wa Mamelodi watano hapa Nanganga, mimi sina la ziada. Hii ni Chawa TV na hii ni Mtama FM. Mimi ni Mikidadi Rashidi Bakari Mabululu wa.